Naibu mwanasheria mkuu aliona mbali sana.
Amen. Amen.
Na mheshimiwa wa sasa hivi, cha kwanza kukuteua wa kwanza kuwa mbunge kuteuliwa, aliona mbali sana.
Amina.
Heshima ya Mbeya pia.
Umepita mama, asubuhi. Hiyo imeisha hiyo.
Katika watu
Saa 1 asubuhi tumemaliza
safari hii nilikuwa mmojawapo. Nilipofika kwa katibu wa CCM wilaya pale, nikauliza kama wagombea mmojawapo atakuwa naye mfahamu, basi jina langu silipeleke. Lilipotokea kwa kweli sikupeleka. Na
Kweli kabisa hilo alilisema.
kwa sababu nilijua na bahati. Kwa mfano mimi ningekuwa ni mbunge wa Mbeya vijijini na mheshimiwa huyu akawa ni mbunge wa hapa mjini, tukaenda sasa wote wabunge tuna shida zinazofanana, tukaenda kwa waziri wa fedha, najua mimi nisingesikilizwa zaidi ya mheshimiwa huyu. Nafasi hiyo tuitumie waheshimiwa.
Sio wanachama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Amina. Dadangu Tulia, naomba nikukaribishe, niwakaribishe na ugeni wako wote. Mimi naitwa Geoffrey Makingindo, mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Iyunga, majengo ya CCM. Kwanza nishukuru kwa ujumla wake kwamba Chama cha Mapinduzi kimetujenga vizuri, kimetusitiri kwenye maeneo haya na tunajivunia. Wakati mwingine hatuna budi kutoa pongezi kwa kuwapa kura, kuanzia rais wetu, mbunge na madiwani wote, akiwepo mwakilishi ambaye ni Humphrey na madiwani wake ambao wako kata zingine ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo naomba tu nikuombee kura kwa wenzangu wote ambao mnataka kubadilika. Mimi naamini kwa imani yangu kwamba huyu mama ameshapita.
Kura amepata, kura amepata.
Tuidhinishe tarehe 28 tuhamasike wote kwa pamoja tukapige kura. Wenye macho waambie ona, sisi wengine tunasafiri hapa na pale, tunajua mikoa mingi. Ukienda Dar es Salaam kule mambo ni mazuri, ukienda wapi mambo ni mazuri. Hapa Mbeya mambo mengi mama ameyafanya kwa kila kundi, bodaboda sijui na kila kona huko. Kwa imani yetu ni kwamba tukimpitisha mama atatusaidia vizuri. Mimi na imani yangu, ingawa ile kama kikao cha siri, atakuwa lazima waziri au kwenye nafasi kubwa, hawezi kuishia tu kwenye ubunge.
Ni imani yetu wote.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na sehemu rasmi ya kupeleka malalamiko yetu kama wafanyabiashara, kama watu wa Iyunga. Kwa maana hiyo, na dada sasa utusikilize, isiwe sasa ukipita huko wakati sahau tena, ujishukuru pia ukishapita hapa. Kwa hiyo wapendwa, naomba tarehe 28 kwa pamoja hawa wenye vipigio kura tusirubunike na hawa wa kupita hao. Tumeshaongozwa kwa miaka 10 na upinzani, kwa maana kwa jimbo tumeona moto wake. Sasa naomba tuende sasa kwenye eneo ambalo ni sahihi sana kwetu. Naomba dada ukatusaidie. Tuna changamoto nyingi sana hapa kwa ujumla wake. Kuna kodi za namna nyingi nyingi. Dada huyu sasa ukipita ukatuachie kwamba TRA sijui mara fire, sijui mara jiji, hapa kuna hela ya taka. Sasa serikali ni moja. Alafu unakuta kila mmoja anakuja kivyake. Mimi na ofisi yangu dada kwamba ile pale kuna duka limeinuka inuka pale mwishoni pale. Ndio ofisi yangu ile. Nilikuwa nafanya ukarabati tu ambao ni eneo la CCM. Wanakuja jiji wanakunyanyasa mpaka sio vizuri. Mimi ni mmoja na wengine hivyo. Kumbe serikali moja inatakiwa basi kuwa na kodi aina moja tu. Sisi tunajua tunalipa serikali ya Magufuli, serikali ya CCM. Tulipa hapo. Nyinyi sasa ndio mgawanyi hizo hela kuelekea wapi huko? Anakuja huo ongea lugha tofauti. Anakuja lugha tofauti. Inakuwa kule kwetu ni changamoto, wakati mwingine hata kuinuka inakuwa ni changamoto kwa kweli. Na wakati wewe huo unao unataka uinuke kibiashara uende mbele. Baada ya kuwa uliyekuwa jana ubadilike. Na mimi siku nyingine nataka angalau nitembelee VX. Nitatembelea VX kama watu kiasi kwa wananyang'anya hela zao. Naomba wajumbe tuungane pamoja. Hii habari ya kwamba wapita wale watu wa hivi ife.
Hawapo kwanza.
Ife. Amina sana baba.
Watu wameshachinja wenyewe.
Ife. Naomba kwa niaba sasa niwasilishe kwako kakaangu. Kama kuna kuendelea nadhani ya kwangu ilikuwa ni hayo.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Zakaria Martin Mhenga, ni daktari wa Tazara Mbeya. Kwa kweli mimi nasikitishwa sana kwa sababu zahanati yetu iko katikati ya kijiji au sijui ni kata hii ya Iyunga, lakini kila tukiomba msaada wa kwamba zahanati yetu itibie wananchi wanaoizunguka zahanati hii, hakuna majibu, si serikalini, si TAZARA, si wapi. Tunakuomba, mimi naamini bado wiki 3-4, kama utachaguliwa, zahanati ile itibie wananchi. Jamani,
Kwanza tulishindwa kutibia kwa sababu Sugu alikuwa sio msemaji, angetusemea kwa hili.
kama wewe ni mwenzetu na sisi, zahanati ile itibie hawa watu wote. Mimi nimesahau hata kuzalisha sasa hivi, lakini zahanati.
Ilikuwa na uwezo huo, tunaomba lishirikishe huko. Pili, mshauri rais, viwanja vyetu vya mipira Tanzania vimekufa, viko chini ya CCM. Mweleze kitu cha kwanza, atengeneze kwanza viwanja vile, tutakuja wote kwa pamoja, tena kwa ushauri mkubwa kabisa kabisa. Lakini tunaomba kwamba zahanati ile iwe chini ya watu wote wa Iyunga hii.
Sisi wakina mama wafanyabiashara wadogo wadogo wa huu mtaa wa mtaa Utulivu tuna shida kidogo kwenye upande wa ushuru wa taka. Sisi mitaji yetu ni midogo, ndio maana baba yetu Magufuli alituangalia kwa jicho la huruma, akatutolea kodi ya kwenda kulipa manispaa kule shilingi 80,000 kwa mwaka. Ameturudisha sisi wajasiriamali wadogo wadogo kwa shilingi 20,000. Nunua kitambulisho chako kaa nacho hapo ili usipate shida. Lakini ushuru wa taka tunatoa shilingi 60,000 kwa mwaka, kila mwezi shilingi 5,000. Biashara yenyewe unakuta umeuza bia mbili.
Hiyo sio shida ndogo, ni shida kubwa sana.
Umeuza bia mbili ukapeleke wale watoto utoe matatizo ya kwako we mwenyewe, utatue tu mikopo tudogo tudogo. Tunaumia, tulikuwa tunaomba kwa hili tusaidiwe.
Barabara zetu za mtaa umeziona zilivyochakaa chakaa mama, yaani zimechakata, bodaboda wenyewe tukisema tunaendesha inatupa adhabu kuchambua njia. Hebu tusawishie hilo. Alafu na shule yetu hiyo wanafunzi ni wengi, madarasa machache. Yaani ni machache. Umeona mama? Kero nyingine tena. Yaani kero nyingine mama, kama mama mzazi. Tunapata kero mama. Yaani kero ni kubwa mno mama.
Wewe sema.
Nifunguke. Ngoja ili nituzie. Ukija ukiwa hapo kwenye kikao chako nitakuja nitayasema haya mama. Haya mama.
Kero yetu kubwa mama, katika mji wetu wa Iwambi ni shule ya msingi. Watoto kwa kweli wanapata shida. Mimi ni mkazi wa Iwambi, niko mtaa wa Ndeje kule chini. Watoto wanapata shida kuja huku juu. Watoto kipindi cha mvua, barabara yetu hii imetengenezwa, lakini maji ni mkondo wa maji. Sasa watoto wamepata shida, watoto wanaendelea na maji. Kwa shida yetu sisi ni eneo nani, ni ujenzi wa shule. Sisi kama wanaendelea eneo tumelipata. Na kama tumelipata, kuna baadhi ya watu wachache inatakiwa tuwarudishie fidia, tuwaondoe baadhi ya sehemu ili pate sehemu kubwa ya kuweza kujenga shule yetu nzuri, shule ya msingi ya kisasa. Maana Iwambi, ukianza kupiga tathmini ya Iwambi ina watoto karibu 2600. Sasa 2600 ukipiga hesabu ya madarasa, na maana kila darasa mtoto wanakaa watoto 200. Kwa hiyo tunaona kama shule yetu imefurika, shule yetu ni ndogo, haitoshi. Kwa mama yetu tunakutegemea, sisi tuko pamoja, tuko nyuma. Tunaomba msaada kwa kwetu tupate shule ya msingi ili watoto wetu wapate kusoma mahali pazuri. Bi yake ni kwamba barabara zetu kikweli imekuwa changamoto. Ni kweli mlitengeneza barabara ya mchepuko, lakini sasa baada ya kuwa mchepuko imekuwa mchimbuko. Sasa ukipita huko mashimo, makorongo, yani imefika hatua hata magari inakuwa ni shida. Ikitokea tatizo pale juu mlimani, ina maana magari hamna kwa kupita. Kwa tuna barabara zetu lakini sio nzuri, yani kwamba mvua zilizidi, yani kifusi chote kiliondoka, ina maana yamebaki mashimo. Kwa hiyo tulikuwa naomba baada ya haya baada ya tarehe 28 tunategemea msaada kutoka kwako kwamba utatuwezesha barabara zetu tupite pazuri, lakini bi yake ni zahanati mama. Kikweli wazazi wanapata shida, kituo cha afya hatuna. Iwambi ni kubwa mpaka Ikuti kweli. Kituo cha afya kiukweli ni kidogo. Kiukweli tunahitaji kituo cha afya katika zahanati yetu ya Iwambi. Hilo ndio letu. Nimewasemea hata wazazi na mimi mwenyewe ni mzazi.
Mimi naitwa Festo, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wote. Kero zetu sisi wafanyabiashara, kama soko letu unavyoliona, halina miundombinu yoyote, halina maji yamefika lakini vyooni hajafika, halina choo ambacho cha kisasa. Tunaomba tusaidie kufikisha maji chooni, tunaomba tusaidie kutufikishia umeme na miundombinu ya soko ni mibovu kama ulivyopitishwa ili soko la Iwambi yote inavyoiona. Tunaomba tusaidie hilo. Kingine tunaomba barabara zetu kama unavyoziona zipo, lakini sio bora, muda mrefu zipo zinatumika, lakini hazifanyiwi service. Kingine ni kero ya hawa wakina mama wafanya biashara, wanatamani kufanya biashara lakini hawana mitaji ya kutosha. Tulikuwa tunaomba tusogezee huduma ya mikopo at least hiyo karibu, ili kuwainua wakina mama.
Kuhusu kula, mimi nadhani ni uhakika. Usio na wasiwasi. Ni wewe tu kutuwezesha sisi ili sisi tumalizie kwa hiyo. Asante, karibu.
Unaitwa nani?
Bado ipo
Naitwa Festo Yesaya.
Festo?
Festo Yesaya.
Asante mama.
Yale aliyoyazungumza mwenyekiti nimeyasikia, lakini pia aliyoyazungumza ndugu yetu hapa kutoka Tazara pia nimeyasikia. Kwa hiyo na mimi nimeyachukua kwa ajili ya kwenda kufanya, kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, ikiwa ni pamoja na haya ya kodi za hapa na pale. Hayo nayo nimeyachukua. Sawa ndugu zangu. Lakini kuhusu kubadilika, maana mwenyekiti ana wasiwasi kidogo. Hapana, mimi hivi hivi ndo nilivyo. CCM oye! Kwa hiyo niko hivi hivi jamani, labda nikizeeka kidogo sijui mambo yanaweza yakawa. Nadhani bado bado kidogo eti.
Bado sana.
Hata miaka 20 mbele huko bado. Kwa kweli. Haleluya. Jamani, asanteni sana sana kwa upendo wenu, na waomba jamani sana tarehe 28 wote tukapige kura. Kwa sababu
Haina haja ya kutuomba,
sisi wafanyabiashara huwa hatupumziki, tunafanya kazi kila siku, lakini kwa sababu hata wale tunaowahudumia watahitaji kufanya nini hiyo siku, watakuwa na mapumziko. Kwa hiyo tuende tukapige nao kura, alafu ndio tuje huko, si ndio jamani? Ili kila mmoja wetu atakapokuwa anasema mimi ni mpiga kura wako kabisa, na moyo wako unakuambia kura ulienda kupiga na ukatiki Tulia, ukatiki Magufuli, ili yale ambayo sisi tunayasema kwenye mikutano kwamba tutafanya hivi barabara, tutafanya hivi afya, tutafanya hivi elimu, ili uweze kuja kutudai lazima tupate kura zako. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Na niseme uhalisia kabisa ambao kwingine sisemagi, lakini hapa niseme uhalisia kwa sababu vituo vya kupigia kura si vinakuwa maeneo mengi, Sio sehemu moja, lakini zile kura zinaandikwa kutoka huko, yaani kule wanakwenda kujumlisha lazima waanzie mahali huku Iwambi zimetoka ngapi, mtaa gani zimetoka ngapi.
Ndio.
Hapa naamini zitatoka zote. Eti jamani, hebu nione mikono kidogo. Wewe tupo hapa.
Tupo.
Haya ndugu zangu, asanteni sana sana, lakini kama alivyosema mwenyekiti, tutaendelea kushirikiana wala msiwe.